Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni kawaida yetu, ni siku ya Jumatatu ambapo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Sasa ninataka niseme kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Nimekuwa nikieleza umuhimu wa ibada ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Ni mambo ya rohoni sana. Ni mambo ya rohoni kwa sababu nataka leo ni share story moja na wewe katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Alafu mara baada ya hapo ndipo tutaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa pamoja. Na nataka tu uelewe ya kwamba tunavyojiweka wakfu kwa Bwana tuko rohoni sana. Tunafanya mambo ya rohoni, sio ya mwilini. Tunafanya mambo yanayoonekana katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili hayaonekani. Lakini ni ulinzi, ni ushindi ambao tunajiwekea wakfu kwa Bwana katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ilivyokuwa ngumu kwa mtu mwingine wa kawaida kutokuelewa, na mpaka upate neema ndio uelewe umuhimu wa kujiweka wakfu. Na mara neema hii itakapokuja ndani yako, hautaacha kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka ni share story hii na wewe ya kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6. Ni utaanza kusoma ule mstari wa kwanza wewe, lakini mimi nataka nianze kuelezea kwa kifupi, alafu nitaenda moja kwa moja kusoma ule mstari wa 17. Maandiko yanasema hii story ni kwamba kulikuwa kuna mfalme wa Sham, lakini pia kulikuwa kuna mfalme wa Israel. Hawa watu walikuwa wakipigana vita. Halafu katikati ya mfalme wa Israel alikuwepo mwonaji, nabii wa Bwana aitwaye Elisha. Na huyu mfalme wa Sham kila alipokuwa akipanga mashambulizi juu ya Israel, moja kwa moja Elisha alikuwa akiona, alafu anamwambia mfalme wa Sham kwamba fanya hivi kwa sababu anamwambia mfalme wa Israel fanya hivi kwa sababu mfalme wa Sham kuna jambo anataka kulifanya. Sasa yule mfalme wa Sham akajiuliza sana, akasema kwa nini kila ninachokipanga mfalme wa Israel anakielewa? Mbona hakuna siri? Akawageukia wale wafanyakazi wake akasema, sikiliza, leo ni lazima mtatengeneza, mtaweka maneno sawa. Ni nani ambaye anatoa siri kwenda kwa mfalme wa Israel? Sasa nataka nisome lile jibu la mmojawapo wa wale watumishi aliojibu. Maandiko yanasema mmoja wa watumishi wake akasema, la bwana mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Wanamwambia, sikiliza, hii kesi usiturushie sisi, hakuna anayetoa siri hapa. Lakini anayetoa siri hayupo hapa, yuko mbali sana. Kuna kwa mfalme kule kuna mtu wake muonaji anaitwa Elisha. Yeye hata yale unayoya discuss hata kwa mawazo yako tu hujatuambia sisi, yeye yule ameshaelewa na anamwambia mfalme. Na ndio maana ukuta kila kitu tunachokipanga Israeli wanajua. Sasa akasema, sasa nyinyi nataka mniletee huyo mtu, leteni hapa. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, mpate kuniletea watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yupo Dothani. Anaelekezwa sasa Elisha aliko, halafu anatuma wale watu waende wakamchukue Elisha wamlete, kwa sababu amekuwa akizitoa siri zake. Sasa nataka twende kwenye mahali ninapotaka tuelewe. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tunafanyaje? Haya, sasa huyu ni Gehazi ambaye ni mtumishi wa Elisha, anatoka nje, anakuta jeshi kubwa limezunguka, halafu analiangalia lile jeshi, anaingia kwa Elisha, anamwambia Elisha, tumekwisha, huko nje hapafai, tumezungukwa na watu waliozibeba silaha, tumeisha. Elisha akamjibu akasema, Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Sasa mstari wa 17 ndio mstari naotaka ni useme siku ya leo. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi umfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Aha. Yule mtumishi wake Gehazi, mtumishi wake Elisha anaitwa Gehazi, yeye hakuona, anaona tu, anaishi na Elisha, anaona miujiza, anaona hiki, lakini kuna vitu katika ulimwengu wa roho alikuwa havioni. Na moja ya kitu ambacho alikuwa haoni Gehazi, alikuwa haoni protection ambayo Mungu ameiweka kwa Elisha. Sasa baada ya kuwa huyu bwana anaanza kuweweseka kwamba hapa hatujui tunafanya nini, amechanganyikiwa, anaenda kwa Elisha. Elisha akasema, sikiliza we, tulia, walio upande wetu ni wengi, yaani wewe unaowaona kwa macho ni wachache kuliko waliopo kwenye ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho tupo jeshi kubwa sana. Akaona ngoja nisimuengelesha hata nielewa, akamsihi Bwana, akamwambia Mungu, naomba ufungue macho ya kijana huyu aone. Sasa alipofunuliwa ndio akaona sasa jeshi kubwa limewazunguka. Anaona kwenye mipaka ile ya Elisha, anaona jinsi ambavyo jeshi kubwa la malaika kutoka mbinguni waliozishika silaha zote wamewazunguka. Ndipo ambapo yule Gehazi akahema akasema, kumbe waliopo upande wetu ni wengi kuliko walio katika upande wa adui, kama Bwana wangu alivyosema. Kwa hiyo akapata ujasiri wa ndani. Sasa nini nataka kusema siku ya leo? Ninachokiongelea kila siku kwa habari ya kujiweka wakfu ni kile ambacho Elisha anakiona, sio kile ambacho Gehazi anakiona. Kwa sababu Elisha anaona ile protection, ule ulinzi wa Mungu unaoachiliwa kwa mtu pale ambapo mtu anajiweka wakfu kwa Bwana, pale ambapo wala Elisha ametengwa, yule amejiweka wakfu kwa Bwana, ametengwa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ndio maana alikuwa akilitimiza kusudi la Mungu kwa Israeli. Ametengwa kwa kazi hiyo. Watu wote waliotengwa kwa kazi ya Bwana huwa wanakuwa wamezingirwa na moto na jeshi kubwa la magari ya moto na farasi kwa ajili ya ulinzi. Sasa ukiona ninakwambia jiweke wakfu kwa Bwana, ninatamani ule ulinzi ukawe dhidi yako, ule ulinzi ukawe kwenye biashara yako, ule ulinzi ukawe kwenye afya yako, ule ulinzi ukawe kwenye amani ya moyo wako. Lakini hivyo vyote Gehazi hawezi kuviona, kwa maana ya watu wanaokuzunguka wanaweza wasivione kwa macho, yamkini hata wewe mwenyewe unaweza usivione, lakini katika ulimwengu wa roho ndivyo vilivyo. Unapojiweka wakfu kwa Bwana, unapoweka wakfu vitu vyako kwa Bwana, unapoweka watoto wako wakfu kwa Bwana, kuna ulinzi wa moto unaozunguka kwa watoto wako kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kagusa. Na ndio maana tunapojiweka wakfu kwa Bwana, kuna watu ambao biashara zao, watu wanakuja, unafanya kazi, anakuja anachukua hela, au unafanya kazi, adui anakuja anapoteza fedha. Kwa sababu gani? Ana access ya kukuingilia kwenye biashara yako, au ndoa yako anakuja analeta ugomvi. Kwa sababu gani? Ana access ya kuingia katika ile ndoa yako ama watoto wako ama biashara yako. Lakini Elisha alimfungulia macho Gehazi, mtumishi wake, aone vile ambavyo adui hana access, hana mlango wa kuingia. Na ndio maana Elisha akaomba akasema, Bwana nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Magari na farasi ya moto, malaika wa mbinguni wameshuka, wanamlinda Elisha. Anaona ule ulinzi muda wote kwa sababu ametengwa na Bwana. Lakini yule kijana haoni, yeye anatembelea tu ulinzi wa bwana wake kwa sababu na yeye yuko kwenye mazingira ya yule bwana wake, lakini haoni. Sasa nataka leo niende nikaombe kama ilivyo kawaida yetu. Najua kila siku mtu anafunguliwa katika ufahamu na kujua umuhimu wa kujiweka wakfu kwa Bwana. Ujue ya kwamba ni kwa namna gani ulinzi wa moto unakuwa dhahiri kwenye kila kinachokuzunguka kwa ajili ya wewe kwenda kujiweka wakfu kwa Bwana, kutengwa, Kusema Bwana nimetengwa. Sasa katika ulimwengu wa roho waliojiweka wakfu, adui anawajua na Mungu anawajua. Adui anapokuja anamwangalia huyu mtu, anaona huyu amejiweka wakfu, hatuwezi kumgusa. Na anaangalia hii biashara mbona imezungushiwa moto, ni ya nani? Ah, ni ya yule yule. Ah, yule amejiweka wakfu kwa Bwana, kwa hatuwezi kuigusa biashara yake. Huyu hatuwezi kuwagusa watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu amejiweka wakfu kwa Bwana, ametengwa, uwepo wa Bwana upo pamoja naye na sadaka yake inapiga kelele. Kwa anaangalia ile nguvu ambayo iko mahali pale, adui anajiuliza why hii nguvu imetokea wapi? Anagundua kwamba aha, kuna mtu aliyejiweka wakfu kwa Bwana na mtu akaachilia na sadaka yake, hivyo sadaka inapiga kelele na Bwana ameliangalia kusudio lake na kuweka ulinzi wa moto juu ya kila kitu ambacho ule mtu anakimiliki. Kwa nataka niende nikaombe kwa Bwana kwa ajili ya wewe ambaye imekuwa ni desturi yako kujiweka wakfu kwa Bwana. Usije ukaacha kujiweka wakfu kwa Bwana. Haujui kama usingekuwa unajiweka wakfu kwa Bwana leo ungekuwa wapi. Lakini pia na wewe ambaye huoni umuhimu wa kujiweka wakfu kwa Bwana, huwezi jua ungekuwa unajiweka wakfu kwa Bwana leo ungekuwa wapi. Kwa hiyo vyote katika vyote ni muhimu sana kujiweka wakfu kwa Bwana. Mimi huwa najiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kila kitu kinachonizunguka, kwa ajili ya ufahamu, kwa ajili ya hiki. Najiweka wakfu. Na nimekuwa ni maisha yangu ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka na wewe ujiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kila kitu, hata simu yako, hata sijui fedha, hata chochote, jiweke wakfu kwa Bwana. Adui asipate nafasi ya kuingia na kuleta uharibifu hapo. Nataka niombe kwa Bwana asubuhi ya leo tunapoenda kujiweka wakfu kwake, ukatembee kwenye protection, kwenye divine protection, kwenye ulinzi wa kimungu kila kona maisha yako. Kuna maadui ambao Mungu huwa anawazuia juu huko huko pasipo wewe kujua, kwa sababu adui anaweza akawaleta watu fulani waje waharibu destiny yako, waharibu future yako, waharibu hatima yako. Lakini kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana, adui anapokuja kwa njia moja, Mungu anamsambaratisha huko huko kwa njia saba, anaondoka kwenye maisha yako pasipo hata wewe kujua, pasipo kujua ya kwamba kuna mtu mmoja ameondoka ndani ya maisha yako, pasipo kujua attempt zote zilizokuwa zinataka kufanyika kukuangamiza, pasipo wewe kujua, kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Bwana anawaondoa waharibifu wote moja kwa moja. Ni maombi yangu kwa Bwana akawaondoe waharibifu, aondoe mazingira ya uharibifu, kwa sababu umejiweka wakfu kwake. Nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa rehema na neema zako, e Mfalme. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya Jumatatu njema, Jumatatu kubwa ambayo Mungu umeiachilia ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru leo kwa sababu na tunajiweka wakfu katikati ya uwepo wako Mungu aliye hai. Tunaomba upako wako na nguvu zako zikatembee ndani ya maisha yetu, na vile ambavyo Mungu ulizungusha moto, ukazungusha majeshi ya moto, ukazungusha wapanda farasi malaika, ukazungusha silaha zote za Mungu, ukazizungusha mahali pale kwenye kile kisiwa ambacho, kwenye mahali ambapo Elisha alikuwepo, na hata Gehazi akaona vile ambavyo Bwana umempendelea Elisha ni kwa ajili ya vile ambavyo mlimtenga kwa ajili ya kazi yako. Na sasa Mungu aliye hai, tunaomba moto wako e Bwana ukazidi kudhihirika, watoto wako hawa na mtoto wako huyu akatengwe na kila aina ya uharibifu katika jina la Yesu, akatengwe na watu wote waliobeba uharibifu katika jina la Yesu, akatengwe na mazingira yote ya uharibifu. Wiki hii ikawe ni wiki ya baraka kwake, na ikawe ni wiki ya baraka kwa familia yake, iwe wiki ya baraka kwako katika jina la Yesu, na iwe ni wiki ya baraka kwa familia yako, iwe wiki ya baraka kwa mali zako, iwe ni wiki ya baraka kwa kazi ya mikono yako. Mahali unapopafanyia kazi iwe ni wiki ya baraka, kwenye biashara yako iwe ni wiki ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka neema, natamka kibali, natamka nguvu na ushindi katika jina la Yesu. Unapojiweka wakfu, e Mungu aliye hai, ninaomba mtoto wako huyu sadaka yake ya kujiweka wakfu anayoiachilia ukaipokee na kuitakabali katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo, na sadaka hii ikapige kelele katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, na ukamtenge mtoto wako huyu na hila zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwenye ile lipa namba ambayo ni ya M-Pesa ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwa namba ulizozoea ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.